Sasa leo tupo hapa kitaa, alafu kuna hawa washikaji wanashtuka, ila huku kuna huyu mwamba yupo anashuka haraka haraka kwenye gari, alafu mbele yake kuna gari linaonekana linakimbia. Sasa huyu jamaa akawa analikimbiza hilo gari. Kumbe hilo gari limegonga mtu bwana. Basi hawa watu wakawa wanamsaidia huyu binti haraka haraka. Sasa na huyu jamaa alivyorudi, akaomba huyu binti apakizwe kwenye gari lake ili aweze kumwaisha hospitalini. Ni kama msaada hivi. Ila huko hospitalini jamaa akawa anaongea na daktari, akawa anauliza hali ya mgonjwa ikoje. Daktari akadai hali iko sawa tu, ila mgonjwa anatakiwa kuongezewa damu. Sawa, hakuna shida, mimi nitalipia tu, lakini sasa hapo hospitalini hatuna damu ya kutosha. Ah, jamaa akashangaa, akamuuliza kwa hiyo inakuwaje sasa endapo ikitokea tatizo la ghafla hospitali inafanyaje? Lakini daktari akamsisitiza kuwa mgonjwa wake ana shida na damu, kwa hiyo aachane na hizi mada. Ah, jamaa akaona atachangia tu, kwani shida ni nini? Basi baada ya muda wa matibabu, daktari akaja kumuona huyu mgonjwa, afu akawa anamuuliza anajisikiaje. Binti akadai anajisikia vizuri, lakini kichwa kinamuuma. Ah, hata usijali, kila kitu kitakuwa tu sawa, na kama utajihisi maumivu zaidi usisite kuniita au hata kumuita nesi. Binti akawa anakubali tu. Sasa baada ya muda, huyu binti akawa ameruhusiwa kuondoka hapo hospitalini na akaja kuonana na huyu daktari. Huyu binti anafahamika kama Ochi, lakini daktari akawa anamsisitiza tu asiache kutumia dawa alizoandikiwa. Ochi akatii, lakini akamuuliza daktari kuwa yule mtu aliyemsaidia yupo wapi? Ah, kwani unamfahamu? Hapana, lakini nilitaka tu kumpa shukrani kwa sababu kanisaidia na isitoshe kanichangia damu yake, ikiwa yeye hatajahusika kwenye kunigonga. Basi Ochi akazidi kumbembeleza sana huyu daktari, anadai kuwa kama ingependeza angekutana na huyo mtu ili aweze kumshukuru ana kwa ana. Jamaa akaona sio shida, akachukua simu na kumpigia huyo jamaa, ila huyu daktari yeye anafahamika kama Zack. Basi hapa kwenye simu zake akaelezea tukio zima kuwa Ochi anatamani kukutana na huyo jamaa ili aweze kumshukuru. Basi mchizi hapa kwenye simu na yeye akakubali, akamwambia Dr. Zaki kuwa atafanya mawasiliano ili wajue wanakutania wapi. Basi baada ya simu kukatwa, Dr. Zaki akampatia Ochi kadi ya mawasiliano, huku akimhakikishia kuwa baadaye ampigie na kumpeleka kwa huyo jamaa. Lakini sasa Ochi alivyotoka hospitalini alikuja mgetoni mwake. Humu ndani anaishi na huyu rafiki yake ambaye anafahamika kama Uju. Sasa Uju akanamwambia Ochi mbona alikuwa apokee simu zake. Ochi akawa anakaa huku anamwambia alipata ajali. Uju akamuuliza nini kilitokea? Nilikuwa navuka barabara, mara nikashangaa nimepamiwa na kudondoka chini. Rafiki yake akawa anashangaa, lakini sasa Mungu alivyokuwa wa ajabu, alitokea kijana mmoja ise, yule mwanaume ana roho nzuri, akanisaidia, akalipia bili za hospitalini, akanipatia mpaka damu yake, maana nilipoteza damu nyingi sana. Ngoja kwanza, yaani unachoniambia ni uhalisia au ni movie? Sasa Ochi akazidi kukazia tu kwamba sio movie ila ni uhalisia wa tukio lililotokea, huku akizidi kumwambia kuwa ana mpango wa kwenda kuonana na huyo jamaa na kumshukuru ana kwa ana, maana sio jambo dogo aise. Basi bwana, siku na zenyewe zikawa zimetinga. Leo Zaki pamoja na Ochi wakawa wamekuja kumuona jamaa. Mchizi akawa anawakaribisha huku akawa anampa hongera Ochi kwa kuweza kupona. Ochi akawa anamshukuru sana aise. Basi Zaki akaanza kumtambulisha Ochi kwa huyu jamaa, lakini kumbe hawa washikaji wanafahamiana bwana, na huyu jamaa anafahamika kama Jordan ambaye alimsaidia Ochi. Basi baada ya salamu nyingi, Jordan akawakaribisha kiti, huku mambo mengine yakawa yanaendelea. Basi baada ya shukrani wakawa wanaondoka, lakini muda huo huo mke wa Jordan akawa anaingia humu ndani. Wakakutana hapa mlangoni na wakasalimiana, lakini hichi kitu kilimuumiza sana Ochi. Anaonekana kama anawaza, ila sijui anawaza nini. Lakini sasa Zaki pamoja na Jordan wenyewe wako wanapiga tu story na kucheka, lakini kwa Ochi ikawa ni tofauti. Kuna kitu akawa anakikumbuka. Kumbe wakati yupo njiani anamsubiria akutane na Dr. Zack, akawa anajiegesha kwenye gari moja hapa. Ila humu kwenye gari kuna mwanamke akawa anapiga simu ya malalamiko, anadai kuwa ndoa yake imemchosha na anataka amwekee sumu mume wake ili aendelee na mpenzi wake wa zamani. Ochi akaona kama ni umbea au, akawa ananyanyuka zake hapa na kuondoka. Sasa kumbe akatokea huyu dada, na huyu dada ndo mpenzi wake na Jordan. Ochi akashtuka. Alafu jamaa akamtambulisha mke wake kwa Ochi. Ochi akawa anamsalimia tu, huku jamaa anajidai kuwa huyu ndo moyo wake. Ochi akawatazama, kisha wakawa wanaagana agana hapa ili waondoke, huku mchizi akawa anaingia ndani na mke wake. Ila Ochi anaonekana aliumia. Sijui alikuwa anaumia na nini. Basi walivyokuwa wanaondoka hapa, akajidai kuna kitu kama kasahau. Zaki akawa anamuuliza kuna shida gani? Ochi akamwambia kuwa ninafahamu wewe na Jordan mmenisaidia sana, isitoshe ninashukuru sana kwenye huu mchango. Sawa, hakuna shida, lakini nimebakiza kitu kimoja tu, yani kimoja tu. Sasa mchizi akamuuliza ni kitu gani hicho? Ochi akadai kuwa anaomba afanye kazi za ndani kwenye hii nyumba, maana alimsikia Jordan anatafuta mfanyakazi wa ndani. Lakini jamaa akawa anashangaa, akauliza ni kwa nini sasa? Ochi akadai yeye hana ajira na akamtaka jamaa amsaidie sana kwa Jordan. Ndio maana alitaka hata kugongwa na gari, kwa sababu yote hayo ni mahangaiko.
Basi alimbembeleza sana mchizi, na mchizi akamwambia atakaa na Jordan waongee. Lakini Ochi akamwambia kuwa kama ingependeza ingefanyika tu leo leo. Basi akazidi kumbembeleza sana Zaki. Sasa humu ndani jamaa akashangaa kina Ochi wanarudi. Akauliza kuna shida gani? Zaki akasema kuna kitu Ochi amemwambia. Ochi, kuna tatizo lolote? Ochi akawa anajiuma uma tu. Lakini sasa Jordan ni mtu mstaarabu, akawakaribisha kiti tena. Basi baada ya kukaa, Zaki akamwambia Jordan kuwa Ochi amekubali kufanya kazi hapa kama jamaa alivyoomba. Mchizi akashangaa, maana yeye hana shida na mfanyakazi. Akauliza kwa nini sasa? Ochi akaanza kujitetea, anadai yeye hana kazi. Mke anamsikiliza huku Ochi anazidi kujielezea kuwa hata kule mtaani aligongwa na gari kwa sababu alikuwa anatafuta kazi. Basi akazidi kumbembeleza jamaa hampatie kazi za ndani ili aweze kuondokana na hiyo fedhea. Mimi nadhani unataka kufanya hivyo kwa sababu mume wangu kakusaidia, kwa hiyo unataka kama kumshukuru eti? Inawezekana ikawa ni kweli. Eti unataka kufanya hivyo kama kunishukuru? Lakini usijali, mimi nilifanya hivyo kama kukusaidia tu. Ochi akazidi kujitetea, akadai kuwa yeye ana shida na kazi. Sasa kwa kuwa alijielezea sana, mshikaji akaona isiwe shida, akamwambia Ochi amempatia hiyo kazi. Ochi alifurahi akapiga mpaka magoti akawa anamshukuru jamaa. Lakini mchizi akamwambia anyanyuke tu wala asijali. Ila kuna kitu cha kufikiria hapa. Kwa nini Ochi kang'ang'ania hii kazi ya ndani? Lakini sasa majira ya usiku alikuwa ameshakuja na begi lake hapa nyumbani kwa Jordan. Lakini kabla ya kuingia ndani akawa anatafakari sana. Akawa anawaza kwa nini anaingilia ndoa za watu? Kwa nini asimwache Jordan akaishi na mke wake wanavyojua wenyewe kama walivyo? Lakini akajishtukia tena. Kama isingekuwa Jordan kugharamikia matibabu yake na kujitolea kwake, leo hii angekuwa ameshapoteza maisha. Kwa akaona kuna haja hapa kuwa karibu na Jordan. Inavyoonyesha Ochi amekuja hapa kwa mikakati maalum. Anyway, tutaifahamu tu. Ila anaonekana na mawazo mengi sana. Sasa mlinzi anakuja hivi anamkuta Kazubaa, akawa anamsalimia. Huku anamuuliza kuwa mbona unawaza sana, kuna shida gani? Ochi akawa anazugazuga tu kuwa yupo sawa. Basi jamaa ikambidi amfungulie mlango, maana alikuja hapa kumpokea. Humu ndani Jordan naye akawa anamfungulia mlango na kumkaribisha Ochi, maana Ochi aliomba aanze leo leo kazi, hakutaka hata kulaza damu. Basi Jordan akawa anamkaribisha kwenye kiti hapa, huku anamuonesha sehemu ya chumba chake. Sasa muda mchache mke wa Jordan akawa anamletea juisi mume wake. Ochi aliitazama ile juisi, mke naye akawa anamkaribisha Ochi, lakini akawa anashangaa lile jicho. Sasa wakati anampelekea mume wake, Ochi akanyanyuka na kuigonga ile juisi. Alikasirika huyu mama. Hivyo ni kipofu eti? Jamaa akawa anampoza mke wake. Hii ina maana gani sasa? Jamani tulieni, si hamna aliyeumia lakini. Yaani ndo siku yako ya kwanza lakini ndo unaanza kuvunja vitu. Ochi akawa anazidi kuomba msamaha huku akidai atapafuta hapa na kuleta juisi nyingine. We mpumbavu nini? Utanunua nyingine? Jamaa akawa anampoza mke wake ili asikasirike, huku akawa anamwambia Ochi aende kwenye chumba chake tu. Basi baada ya hapo akawa anambembeleza sana mke wake, lakini mke wake anaonekana na hasira sana. Sijui juisi ilikuwa na nini. Ila kesho mapema bwana, Ochi akawa amekuja huku kwa ajili ya kumwaga rafiki yake. Lakini rafiki yake akashangaa, inakuwaje Ochi anaomba kazi za ndani? Ikambidi tu amtakie baraka, maana Ochi alidai kwa sasa hana kazi. Ila huku napo mlinzi kama kawaida akaja kumfungulia mlango. Basi baada ya Ochi kuingia ndani, kajamaa akanamwambia Ochi anasikia njaa sana. Ochi akamwambia huyu mlinzi asijali, anaenda tu ndani anarekebisha chakula chapu kisha anamletea. Sasa wakati anasogea kwa ajili ya kuingia ndani, akawa anasikia mke wake na Jordan anaongea na mchepuko. Ila humu ndani mke akawa anajimaliza tu. Anadai kuwa ile plani ya kumuua Jordan kwa kumpa juisi ya sumu ilishindikana bwana, baada ya mfanyakazi kudondosha ile glass. Huku nje Ochi akawa anasikia kila kitu. Alafu cha ubaya zaidi, huu mchepuko umemwambia utampatia sumu ya kumuua Jordan taratibu. Basi mke akawa anafurahi sana. Lakini huyu dada yeye anafahamika kama Gloria, ila sijajua na malengo gani na mume wake. Tutajua tu. Ila hapa nje Ochi akawa ameelewa mchezo sasa. Basi bwana, majira ya usiku Jordan akawa anaangalia movie na mke wake Gloria, lakini Gloria akadai yeye kachoka, kwa hiyo akawa anamuomba mume wake yeye anaenda kupumzika. Sasa wakati ananyanyuka na kuondoka, Ochi na yeye akaja kumuuliza Jordan kama kuna kitu chochote anachohitaji. Jamaa akadai hapana, maana ni usiku sasa. Kisha akamwambia Ochi kuwa mbona Ochi hajawahi kumwambia kuhusu familia yake. Ochi akawa yuko kimya tu. Kwa hiyo unataka kuniambia hauna kaka wala dada? Nipo peke yangu tu. Ah, sawa. Na wazazi wako? Wazazi wangu waisha fariki. Ah, samahani sana. Hata hivyo usijali, sawa? Lakini Ochi akawa anamwambia Jordan kuwa ni muda wa miaka 15 sasa tangu afiwe na wazazi wake. Na hata hivyo wanamshukuru rafiki yake ambaye anafahamika kwa jina la Uju kwa kumtunza mpaka leo. Maana baada ya wazazi wake kufariki, alienda kuishi kwa mjomba wake, na kwa bahati mbaya mjomba wake na yeye akafariki. Alafu mke wa mjomba wake akamfukuza huku akidai ndo chanzo cha mjomba wake kufariki. Jordan akampa pole nyingi sana Ochi. Ochi akawa anamshukuru tu. Lakini Ochi akamuuliza Jordan swali moja, akamwambia yeye na mke wake wamedumu kwenye ndoa kwa muda gani? Jamaa akadai wana miaka 3 sasa, na amekuwa akiishi na mke wake Gloria kama marafiki, isitoshe hawajawahi kugombana.
Ochi akawa anakubali tu. Lakini kuna kitu cha kujiuliza, kwa nini Ochi kauliza swali kama hili? Au kamuona Gloria ni kama mapepe tu? Basi baada ya maongezi hayo Ochi akaondoka. Lakini sasa kesho palipokucha, Gloria akawa anatoka uani huku akashikilia kipimo cha kupimia mimba. Alafu hapa kwenye simu akawa anampatia taarifa zile mchepuko wake. Mchepuko ukasala, ukamuuliza inakuwaje anabeba mimba ya mume wake Jordan. Gloria alijitetea sana, akadai ni miezi miwili iliyopita nyuma jamaa alimfosi sana, ikambidi amtunuku tu. Jamaa kwenye simu akawa anafoka, akamwambia inakuwaje amekubali kubeba hiyo mimba wakati walikubaliana kuwa hatakubali kubeba mimba yake. Gloria akaanza kumuomba msamaha sana huyo mchepuko wake, huku akimsihi kuwa ataitoa tu hiyo mimba. Ila hata mimi sijamuelewa Gloria, inavyoonyesha ni kama anamsaliti mume wake, maana hataki hata kubeba mimba yake. Basi bwana Ochi na yeye kama kawaida akaja kufanya usafi kwenye hichi chumba cha wanandoa, Jordan pamoja na Gloria. Sasa wakati anafuta meza, pochi ya Gloria na yenyewe ikadondoka. Sasa si akaanza kuokota vitu. Kwa bahati mbaya akakiona kile kipimo cha kupimia mimba. Basi akakichukua na kuanza kukitafakari kwa ukaribu sana. Sasa wakati anatafakari, Jordan naye akaingia. Ochi akashtuka. Basi akaanza kuomba msamaha mwingi. Jamaa akamuuliza kashikilia nini? Ochi akaelezea ni kipimo cha mimba akakikuta kwenye pochi ya Gloria. Basi jamaa akachukua kile kipimo kwa furaha kubwa, akatoka nacho mpaka nje, kisha akafika akamkumbatia mke wake. Anahisi mke wake labda kukaa hivi kimya anataka kumfanyia surprise. Sasa akawa anamuuliza ina muda gani? Gloria akawa haelewi. Mimba yako eti ina muda gani? Gloria akawa anashangaa tu. Jamaa akazidi kuelezea tu kuwa kakiona hicho kipimo cha kupimia mimba ndo maana anamuuliza hivyo. Gloria akashtuka, akamuuliza umekitoa wapi hicho? Nimekikuta tu huko lakini haina maana tu, wewe niambie mimba ina muda gani? Gloria akatabasamu, akamwambia ina wiki 6. Mchizi alifurahi sana, maana aliona anaenda kuitwa baba, lakini hajui bomu lililopo kwa Gloria. Sasa muda huo akaja huku chumbani kwake, kisha akaanza kumfokea mfanyakazi. Akawa anamwambia kwa nini kamuonesha kipimo cha kupimia mimba mume wake. Ochi akaanza kuelezea kuwa kipindi anafanya usafi pochi ya Gloria ilidondoka chini, na kwa bahati mbaya kipimo cha kupimia mimba kikawa kimeonekana. Na muda huo huo Jordan naye akawa ameingia ndani na kukikuta. Gloria aliwaka, akamwambia na atoke tu humu ndani. Sasa wakati Ochi anatoka nje, akawa anamsikia Gloria anaongea na simu. Humu ndani Gloria akawa anamuelezea mchepuko wake tukio lote lililotokea. Sasa Ochi akawa anazidi kumuelewa Gloria, kumbe ni muovu kishenzi. Basi bwana, majira ya usiku nayo Gloria akawa ametoka matembezi, na hapa akawa yupo anasalimiana na mume wake. Na muda huo huo Ochi naye akawa amefika. Wakawa wanasalimiana tu. Sasa Jordan akamwambia Ochi amletee juisi. Ochi akakubali na kwenda zake jikoni. Sasa jamaa naye akamuuliza mke wake kama anahitaji juisi. Hapana, mimi nitachukua maji tu. Kisha na yeye akaenda jikoni. Sasa alipofika huku jikoni akamwambia Ochi apeleke hivi viatu vyake chumbani mwake na amletee ndala. Sawa, ngoja basi nipeleke juisi. Hapana, peleka kwanza hivi viatu. Ochi akawa anamkubalia tu. Sasa wakati anachukua vile viatu akataka kuchukua na mkoba. Gloria akakataa. Akamwambia huu mkoba anabaki nao. Basi Ochi alivyokuwa anaondoka, akawa anaondoka na maswali. Lakini Gloria akatoka hapa na kuja kuhakikisha kama Ochi kaondoka. Basi akarudi hapa haraka haraka kwenye mkoba wake, kisha akachukua sumu na kumimina kwenye juisi ya mume wake. Inaonekana kama anataka kumuua hivi. Baada ya hapo akaja huku kwenye friji kwa ajili ya kuzugazuga, na muda huo Ochi akawa amemletea zile ndala. Basi Gloria akatoka hapa akaja akachukua vitu vyake hapa akawa anaondoka. Ila ni kama hawaaminiani hivi. Ila Ochi na yeye sio mjinga. Akatafakari, akashtuka, akachukua ile juisi na kuimwaga. Kisha akaosha zake glasi, akaja hapa kwenye friji, akachukua juisi nyingine na kumwekea jamaa. Baada ya muda akawa amemletea huku sebleni. Sasa baada ya muda kidogo Gloria akawa anakuja huku anachungulia, akabaki anashangaa mbona mwamba hajafa. Sasa Jordan akamwona, akamwambia mbona amesimama hapo? Gloria akawa anazugazuga tu huku anakuja. Sasa jamaa akamuuliza kila kitu kiko sawa? Gloria akadai kuwa kila kitu kiko sawa. Sasa kwa bahati mbaya simu ya mchizi ikaita, ikambidi anyanyuke hapa na kwenda kuongea na simu. Gloria akapata sasa nafasi ya kumuita Ochi, akamuita kwa hasira. Basi Ochi akawa anakuja haraka haraka huku anatetemeka. Gloria akamuuliza Ochi kama mume wake amekunywa hiyo juisi. Ndiyo amekunywa na amemaliza. Ni juisi ile ile niliyoiona jikoni ama hii ni nyingine? Sasa Ochi akashangaa. Akamwambia ndiyo ni ile ile. Sawa ni juisi ile ile lakini sikukuona wakati unampa. Hapana mama, juisi ni ile ile. Hakuna shida. Gloria akajishtukia, ikambidi akae kimya maana aliona anaenda kuvuruga. Basi baada ya siku chache kupita, Jordan akawa hayupo vizuri kiafya. Inaonekana ile sumu ilimuaffect kidogo. Sasa muda huo huo Ochi naye akawa amekuja huku chumbani mwake, anamshangaa mchizi kazidiwa. Basi akaomba ampigie Dr. Zaki ili aweze kuja kumtibu. Basi Ochi akawa anapiga simu haraka haraka sana. Basi muda mchache Dr. Zaki naye akawa amefika hapa pamoja na mke wa Jordan ambaye ni Gloria. Basi baada ya jamaa kuwa kaishachukua vipimo, akamwambia Gloria amfuate ili ampatie dawa. Ochi akakataa, akadai hizo dawa atazifuata tu yeye. Sasa kwa kuwa walikuwa watu wengi hapa, Zaki ikambidi akubali tu.
Akamwambia kuwa haina shida. Basi Ochi akazidi kumjali sana Jordan na hapa akawa anamnywesha supu. Sasa muda huo si wakafumwa na Gloria. Gloria akamuuliza Ochi anafanya nini? Mama, nipo namsaidia kumlisha maana yeye namuona hawezi kula. Sasa kwa nini hujanipigia simu mimi nije nifanye hivyo? Mama samahani, maana nilisahau na ilikuwa ni tukio la haraka. Basi Ochi akawa ananyanyuka hapa ili ampe nafasi Gloria. Lakini Gloria akamwambia aendelee tu maana yeye ndo kaanza. Yaani Gloria bwana hana wivu hata kwa mume wake. Ila majira usiku Gloria kuna dawa akawa anakunywa. Ila nina wasiwasi na hizi dawa, huenda ni za kutoa mimba. Basi baada ya hapo akawa amekaa zake hapa kitandani. Sasa mume wake anafika, Gloria akamwambia kuwa kuna jambo anataka kuongea naye. Jamaa akamwambia sawa, hakuna shida. Sasa Gloria akamuuliza eti wana mahusiano gani na Ochi ambaye ni mdada wa kazi. Jamaa akamwambia mbona hamna chochote. Gloria akaanza kuelezea maneno mengi sana. Anadai mara amkute anamlisha, mara jidai anamnyenyekea, mara awe anamsikiliza. Jamaa akamtaka aache kufikiria anavyoviwaza na yeye hana uhusiano wowote na Ochi. Lakini Gloria alikasirika, akadai kama yeye atashindwa kumfukuza Ochi basi atakuja kumfukuza mwenyewe. Kisha akamwambia Jordan kuwa eti mdogo wake wa kiume anakuja kesho kutwa, kwa akawa anaomba aje akae hapa. Jamaa akataka kupinga, lakini ndio hivyo bwana, mwanamke ana nguvu. Sasa wakati wamelala usiku, Gloria akaanza kusumbuliwa na tumbo. Hey, jamaa anashtuka hivi anaangalia kitandani anakuta damu. Basi maskini akaanza kumchukua mke wake haraka haraka ili aweze kumwaisha hospitalini. Inaonekana kama kuna tatizo hivi. Basi bwana, leo palipopambazuka wakawa wametoka hospitalini huku akiwa na Dr. Zack. Sasa muda huo Ochi naye akaja kuwapokea. Basi Jordan akawa anamsaidia mke wake huku akiingia naye ndani. Basi Daktari Zack naye akawa anaagana nao. Sasa wakati Daktari Zack anaondoka, Ochi akamuita, akamuuliza kuna kitu gani kinaendelea hapa. Jamaa akamwambia mimba ya Gloria imeharibika. Ochi akashtuka, lakini daktari akamwambia asijali, hakikishe tu anamtunza vizuri na kumpatia matunzo mazuri bosi wake. Afu baada ya hapo akaondoka. Lakini Ochi aliwaza sana, inakuwaje mimba imeharibika? Sasa kesho mapema kwenye hii nyumba kuna huyu mgeni akawa anakuja. Basi mlinzi akafika hapa na akamfungulia, lakini cha ajabu hata hawakusalimiana, kajamaa kakapita tu. Sasa alipofika hapa akakutana na Ochi. Ochi akamsalimia, lakini aka kajamaa kakataka Ochi ajitambulishe. Ochi akadai anafanya kazi hapa, kwa hiyo yeye ni nani? Dada yangu yuko wapi? Dada yako nani tena? Bosi wako. Ah, we ni mdogo wake. Eh, yeye yupo wapi? Ah, yupo ndani, wewe ingia tu. Kajamaa kakutaka kujitambulisha eti. Basi kaka anaingia zake ndani. Kakafika huku chumbani kwa dada yake, kisha kaka anampa pole kwa tukio lililomtokea. Eti Gloria naye akaanza kulia sana. Anadai kila mimba anayoshika inaharibika. Ila unafiki huu bwana. Basi kalivyotoka huko kakaja huku sebleni. Ila aka kashikaji kanafahamika kwa jina la Francis. Kaka kanamuita Ochi kwa jina la mjakazi. We mfanyakazi! Basi Ochi akawa anakuja haraka haraka. Alipofika hapa kakamwambia kuwa kanasikia njaa, kwa hiyo Ochi amletee chakula. Ochi akadai kwa sasa anasafisha jiko, labda mvumilie akimaliza kusafisha amletee chakula. Kashikaji kakakasirika, kakaanza kuleta ugomvi ndani eti kuwa Ochi asikilizi njaa yake. Sasa wakati wanabishana hapa, Jordan akatokea. Akawa anafurahi baada ya kumuona Francis, akawa anamsalimia. Sasa akawa anauliza shida ni nini? Ah, nimemwambia nina njaa afu yeye hataki kunipa eti chakula. Ah bwana, acha kudanganya. Kwa hiyo unataka kusema mimi ni muongo? Hapana, lakini huo ni uongo. Ochi, kwani shida ni nini? Kwa nini umpatie chakula? Bosi ameniambia kweli anasikia njaa, lakini nikamwambia asubiri kwanza. Kajamaa kanasikiliza tu. Kwa sababu mama angeamka na kulikuta jiko liko chafu, angekasirika, na isitoshe sasa hivi ni mgonjwa. Jamaa kawa anasikiliza. Kwa hiyo nikamwambia subiri kwanza nimalize kusafisha jiko ndo nimpikie chakula. Si unamsikia? Kwa maana hiyo tumbo langu sio la muhimu. Ah, basi sawa, haina shida. Basi Jordan akawa anasuluhisha hapa. Akamwambia Ochi akimaliza ampikie tu chakula. Basi wakawa wanaondoka zao hapa. Ila aka kajamaa na kenyewe. Anyway, tukaache tu. Sasa jamaa alipofika huku chumbani akazidi kumfariji sana mke wake. Lakini wakati anaondoka akamwambia mke wake amkanye mdogo wake asiwe anamfokea Ochi. Gloria akamuuliza sasa kwa nini? Nimemwona anamfokea Ochi ampikie chakula wakati Ochi amemwambia na kazi akimaliza atampikia. Mke akasala. Akamwambia kwa nini anapenda sana kumtetea huyo mfanyakazi. Jamaa akadai yeye ndo kamwajiri, na isitoshe hata Francis ana mikono anaweza akaingia jikoni na kupika. Mke akamwambia kama anamtetea huyo msichana kuliko ndugu yake, bora amfukuze tu. Jamaa akakaa tu kimya kisha kasepa. Sasa baadaye kashemeji kakawa kanapata chakula na muda huo huo Jordan akawa anaondoka, lakini alipofika hapa akamuita Ochi, kisha akamwambia Ochi kuwa ana siku nyingi hajaenda hata kumsalimia rafiki yake Uju. Kwa akampatia kiwango cha pesa kidogo, akamwambia akamnunulia rafiki yake kitu chochote anachokitaka, maana ni siku nyingi eti hajaonana na rafiki yake. Mbaya zaidi Jordan akataja jina la Uju ambaye ndo rafiki wa Ochi. Kashemeji kakafikisha taarifa bwana, kakamhadisia dada yake kila kitu mpaka jamaa alivyotaja jina la Uju. Akamwambia Jordan inakuwaje anawajua marafiki zake na Ochi, na isitoshe amempa pesa nyingi sana Ochi.
Basi Gloria na shemeji yake wakafika hapa, wakaanza kumtukana sana Ochi, kisha wakamnyang'anya zile pesa. Sasa baadaye Jordan anarudi nyumbani, mke wake kumbe alikuwa anamsubiria. Akaanza kufoka na kumhadisia tukio jinsi lilivyokuwa, maana Gloria anadhani labda mume wake anatembea na Ochi kwa sababu hata kashemeji sikalithibitisha. Lakini mchizi akazidi kukazia tu, akadai kuwa yeye hana mahusiano yoyote na Ochi, na kutokana na hiyo hasira akajua tu kabisa kalikofanya hivi ni kashemeji kake. Jamaa alimind kishenzi, huku mke naye amemtaka asiwe karibu na Ochi. Ila Ochi naye alipofika huku kwa rafiki yake ikambidi amhadisie sasa, lakini rafiki yake akamwambia awe makini sana, maana mpaka jamaa anampatia pesa huenda akaanza kumpenda afu mke wake akaja kumletea nongwa. Huku napo tunamuona Gloria yuko na Zack. Sasa Gloria akawa anamuuliza Zack kuwa yeye ndo alimshawishi Jordan amkubali yule mfanyakazi, maana yule mfanyakazi amekuwa akimkwamisha kwa mambo mengi sana, na isitoshe anahisi hata anatembea naye. Jamaa alimind, akamwambia acha ujinga, kwani kati yake yeye na Jordan anampenda nani? Sasa hapa ndo tunagundua ukweli, kumbe anayetembea na Gloria ni huyu Zack ambaye ndo rafiki wa Jordan, na isitoshe huyu Zack anataka kumuua Jordan. Kwa hiyo Zack anatembea na mke wa rafiki yake. Sasa baadaye bwana Ochi naye akawa anarudi nyumbani, na hapa mlinzi akawa anamfungulia na kuingia ndani. Sasa alivyokuwa anaingia ndani, kumbe kashemeji kanamsubiria. Kakawa kanamuuliza ametoka wapi? Ochi akadai katoka kwa rafiki yake. Umesahau kwamba mimi natakiwa nile mchana? Lakini Franci, hukuniambia kama unasikia njaa. Kajamaa kakamwasha kibao. Mlinzi akashtuka. Yaani unathubutu kuongea hivyo kwenye nyumba ya dadangu? Ochi na yeye sio mjinga, akamrudishia. Mlinzi yeye anaruka tu. Basi Ochi akamfokea sana mchizi na akamwambia asirudie, akaingia zake ndani. Sasa baadaye Ochi akawa anaandaa chakula. Dada mtu akaja huko kisha akamwasha kibao. Akamwambia kwa nini anampiga mdogo wake. Sasa bahati nzuri Jordan naye akawa ameingia. Akawa anauliza kwa nini umempiga mfanyakazi? Francis akadai eti kwa kuwa alimpiga. Jamaa akamuuliza Ochi kama ni kweli. Ochi yeye yupo kimya tu. Sasa na wewe ni swali gani? Uone kama ninauliza swali. Ochi, ni kweli ulimpiga? Sasa Ochi akawa anafuta machozi kisha akaanza kuelezea tukio zima lilivyokuwa. Akadai kwamba alivyorudi jamaa alimwasha kibao, ikambidi naye amrudishie eti kisa anasikia njaa. Yaani wewe ni mpumbavu. Mimi ndo nayeongea hapa, hebu kaa kimya. Jamaa akamgeukia Ochi. Kwa hiyo Ochi yeye ndo alianza kukupiga? Mimi sikuinua mikono yangu hata. Jamaa akajitetea. Hili tukio limefanyikia wapi? Hapo nje. Hapo nje. Kwa mlinzi aliona? Ndiyo, alishuhudia. Basi jamaa akamuita mlinzi. Mlinzi alipofika hapa akaulizwa swali kama alishuhudia hawa wakiwa wanapigana. Jamaa akadai ndio. Akauliza nani alianza kumpiga mwenzake. Mchizi naye hata bila uoga akafunguka kila kitu. Akadai Francis ndo alianza kumpiga kibao. Jamaa akamwambia mlinzi aende, kisha akachukua maamuzi ya kiume. Akamwambia Francis kufikia kesho ameshaondoka kwenye nyumba, afu akaondoka. Mke hakuelewa, alafu kashemeji mtu kakaka na vimba. Basi baadaye Gloria alikutana na Zack na akamwambia lile tukio lilivyotokea. Jamaa kama kawaida akaanza kumfokea Gloria, anamwambia inakuwaje anaweka hisia na Jordan wakati wanataka kumuua Jordan na wachukue pesa. Akamwambia kwa tukio hili alilolifanya kaisha haribu, anatakiwa akamwombe Jordan msamaha, ili akisha kuwa karibu na Jordan itakuwa vyepesi sana kumuua Jordan. Kweli bwana, Gloria akatii. Akaja hapa akajibembeleza sana na akaomba msamaha. Jordan yeye hakuelewa, akawa amemsamehe sana, anamjua ni mke tu, kumbe kuna mambo yake nyuma. Basi leo palipokucha, kajamaa kakaka anachukua begi lake na kuondoka, maana kamefukuzwa. Ila ndo hivyo hivi yeye na Ochi. Lakini alivyotoka huku nje kuna kitu akawa amekisahau ndani, ikambidi arudi kukiangalia. Basi akaweka begi hapa na kurudi zake chumbani. Sasa muda huo huo Gloria akatoka chumbani akawa anamuita Ochi. Ochi alipofika hapa, Gloria akamwagiza amfuatie dawa ya meno. Ochi hata kupinga, akawa anasepa. Lakini Gloria akawa anaingia chumbani kwa Ochi haraka haraka. Ochi na yeye sio mzembe, hii michezo si anaiweza. Akaja hapa dirishani akawa anachungulia Gloria anafanya nini humo ndani. Hii nyumba mchawi kuoteana tu. Sasa Gloria alipotoka, Ochi akawa anarudi haraka haraka kwenye chumba chake. Akafika mpaka sehemu ya begi lake. Akawa anazidi kupekenyua pekenyua. Gloria alikuwa anatafuta nini hapa? Kwa bahati mbaya akakuta Gloria akamchomekea pesa. Ochi akaona isiwe shida, akatoka nazo akafika pale sebuleni afa akazichomeka kwenye begi la Francis. Lakini huku chumbani baadaye mchizi kuna pesa akawa anazitafuta. Gloria akadai mbona hizi pesa zilikuwepo hapa hapa? Basi akamlazimisha mume wake waende kutafuta kwenye chumba cha Ochi, maana yeye ndo mfanyakazi humu ndani. Walivyofika hapa wakakutana na Ochi, naye ndo ametoka kununua dawa ya meno. Jamaa akamuuliza kama kuna pesa aliona. Ochi akadai ndio, kuna pesa aliziona chumbani mwake lakini hajazichukua. Mke akalazimisha eti tuende kutafuta chumbani mwake. Basi jamaa akafika huku chumbani wakawa anatafuta. Ila baada ya kutafuta sana wakazikosa. Jamaa akawa anarudi na mke wake. Sasa muda huo Francis akapita. Ochi akasema labda amwangalie Francis. Yaani ukirudia kunitaja siku moja nitakupasua hicho kichwa. Francis anamchukia sana Ochi. Lakini mchizi akamwambia Francis alete tu begi lake wasachi na lenyewe. Jamaa akapeleka, yeye anajua hajachukua tu hizo pesa. Sasa jamaa kwenye kuzitafuta sana akazikuta. Mke hakuamini aise. Sasa mwamba akataka kuwapigia simu mapolisi kwa sababu Gloria alimwambia mtu yeyote atakayekamatwa na hizo pesa wamfunge tu, na Yesu alijua Ochi ndo atafungwa. Sasa kuona mwamba yuko serious akajitetea sana, ikambidi aongee tu ukweli kuwa Alizichukua hizo pesa na akaweka kwenye chumba cha Ochi. Ochi naye akafunguka kwa jinsi tukio lilivyokuwa mpaka muda huu alivyozirudisha hizo pesa kwenye begi la Francis. Basi hao wanandoa wakawa hawana furaha maskini. Jordan akajikuta ni mtu wa mawazo tu. Sasa kesho bibi akawa na shida na unyunyu bwana. Akampigia simu Dr. Zack ili waje wafurahishane. Sasa Dr. Zack akamwambia kuwa ili waweze kufurahia tendo kwa raha, basi Gloria amtume Ochi sokoni, tena amtume kwenye soko la mbali. Kweli bwana, Gloria akaja hapa kisha akampatia Ochi karatasi. Akamwambia amfuatie vitu vyote hivi sokoni, na soko lenyewe ni la mbali kishenzi. Ochi na Yesu mzembe akatoka bwana. Sasa alivyotoka, Zack ndo akaja na gari. Akapaki hapa, kumbe akajificha kwenye majani anashuhudia kila kitu. Huku mchizi anaingia ndani tu. Sasa Ochi akachukua simu yake na akampigia Jordan huku akimsia awai sana nyumbani. Basi mchizi alivyofika, Ochi akamzuia asiingize gari, akamwambia waende naye ndani. Wanafika huku si wakafumwa. Jamaa kuamini aise, yani rafiki yake ndo anamsaliti kwa mke wake. Sasa baadaye wakawa wamekaa huku akiwa wanaongea. Jordan akawa anauliza kwa nini umemsaliti? Ikambidi sasa Ochi afunguke ukweli wote. Akadai kuwa jukumu la yeye kukubali kuja kufanya kazi hapa ni kwa sababu mara ya kwanza kabisa alimsikia Gloria anataka kumuua mume wake. Kwa hiyo akaamua kuja kujitolea hapa kwa sababu jamaa alimsaidia. Basi Ochi akaelezea maovu yote aliyoyagunduaga. Lakini cha ajabu Gloria alichosema sasa, akadai kuwa hajawahi kumpenda na hata kuja kumpenda Jordan. Yaani alimpiga makavu pale pale. Sasa kumbe ipo hivi, Jordan na Zack ni marafiki ambao walikuwa pamoja. Lakini cha ajabu ni kwamba wazazi wake na Jordan walikuwa na pesa nyingi sana. Ila wazazi wake na Zack wenyewe, baba yake alikuwa ni mlevi na mama yake aliamua kuachana naye akaenda kuolewa na mtu mwingine. Lakini Zack na Gloria wana mahusiano ni zaidi ya miaka 6. Sasa kilichofanyika ni kwamba kwa kuwa Jordan alirisishwa mali zote hizi mpaka hospitali ambayo Zack anafanyia kazi, Zack na Gloria wakataka kumtapeli hizi mali kwa sababu wazazi wake na Jordan waliandika endapo Jordan atafariki bila mtoto, basi mali zote hizi zitakuwa za Zack. Ndio maana kila mimba ambayo Gloria alikuwa anashika, mimba ilikuwa inatolewa mzee, kwa sababu Gloria na Zack walitaka kumuoa Jordan bila mtoto. Maana Gloria alikuja kuolewa hapa kwa ajili ya mikakati. Basi mchizi ikambidi tu aachane na mke wake rasmi. Na siku zilivyozidi kupita, Ochi naye akawa anaondoka sasa. Mchizi alimshukuru sana Ochi, maana bila Ochi na yeye angekuwa amefariki. Kwa wawili wana historia ya kusaidiana. Lakini jamaa akataka kujua Ochi anaenda kufanya nini. Ochi akadai anarudi tu shuleni, na zile pesa alizokuwa analipwa kama mshahara alizihifadhi ili akamalizie masomo yake ya degree. Jamaa akamsihi tu kama akiwa na shida asisite kumcheki. Lakini sasa mchizi akashindwa kuishi mwenyewe baada ya miezi 5. Ikambidi tu aje hapa kwa kina Ochi na akakutana na jamaa. Jamaa ikambidi tu amfungukie, ameshindwa kuishi peke yake. Na isitoshe anampenda. Lakini hata Ochi akamsisitizia tu kuwa hata yeye anampenda. Maana kujitolea na kuja kuishi pale na kufanya kazi za ndani kwa ajili ya kumlinda ni zaidi ya upendo. Na huu ndo unakuwa mwisho wa hii movie. Lakini pia usisahau kujiunga na channel yetu ya WhatsApp na linki iko hapo chini kwenye comment section. Hii movie inafahamika kama Saved by the Maid, na mimi unanisikia hapa ni GeoBoy kutoka hapa REEL1. Itakuwa poa sana kama ukisubscribe na kutani on notification bell ili tuweze kukutana kwenye movie nyingine pia.